Ya shukrani, tukijua ni mengi umetufanyia. Hata saa hii tumekuja kusikia neno lako na kuomba Baba, ninaposimama wenzangu waketi, unipe nguvu na ujumbe uliokuwa umenipatia niwafikie. Baba, naomba uwe nami katikati hata mwisho. Tumeomba katika jina lako safi la Yesu. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Sir Dominic Muturi, nampenda Yesu. Nimetoka PCEA Emmanuel Boys and Girls Brigade, Tumaini Palace, Ruai East, Tumaini Palace, Nairobi. Nairobi. Praise the Lord. Yeah. Nairobi Presbytery. Praise the Lord. Leo my title ilikuwa Confidence and Peace. Praise the Lord. Na juu Eroda ameongea mambo ya peace. Mtaniomba tu sitaongea mambo ya peace. Ameingia pale nilikuwa nataka. Praise the Lord. Na nikaona tu kama tulikuwa tunapelekana hiyo njia. Praise the Lord. Sasa tutaingia, oh, wacha nikumbuke. Niko na bibi, praise the Lord. Kabla niingie. Najua kama ulijui unaweza sema mtu ni kijana. Praise the Lord. Yeah, niko na bibi na yuko na hakuenda zake. My mother is not feeling well. Kwa hivyo tuko na, praise the Lord. Tuko na watoto watatu. Mmoja namuona hapa, wengine wako nje. Praise the Lord. Mbarikiweni sana. Yeah. Sasa direct kwa neno. Wale wametusomea vizuri na mambo neno hii limepeanwa na ujumbe nimemwambia ni confidence. Praise the Lord. Nakumbuka ni wakati Ehudi alikufa. Ukitaka kujua mambo ya Ehudi, hata yeye alikuwa amepigania wana Israeli. Praise the Lord. Na alipowapigania hata yeye mwisho mwisho alikufa. So naye kulikuwa na huyu komanda. Komanda alikuwa anaitwa Sisera. Yeye ndiye alikuwa amepatiwa uwezo. Kulikuwa na hizi magari nikisoma ya vita ya chuma 900,000. Praise the Lord. Naye Barak ndiye alipatiwa nguvu ati, na ukisoma hapo unaona Barak aliitwa na mwanamke aliyekuwa anawa judge, ukiwa na shida ulikuwa unaenda kwake wakati huo, na alikuwa amekaa pahali kulikuwa na mti, pahali unajua ukitaka jua labda ilikuwa kali siku hiyo. Praise the Lord. Sio wakati kama huu kuna baridi. Alikuwa anakaa hapo, ukienda na shida yako anatatua. Sasa aliita huyu Barak akamwambia, Mungu amekuonekana, amekuona utakuwa na uwezo wa kupigania Wanaisraeli. Leo sio Barak, ni wewe. Praise the Lord. Wewe ndiye uko na uwezo wa kupigania hii nchi. Ukienda uvote hivyo tu. Praise the Lord. Hakuna kitu kingine. Nawe ni wewe uko na uwezo wa kupeana ujumbe wa Bwana. Shetani asikuje kuingilia watoto wetu ama wazazi wetu ama members wengine. Praise the Lord. Kamanda alipokuwa na hizo magari, naye Barak aliambiwa aende atafute watu 5,000 kutoka pande hii na pande hii. Nakumbuka wacha niseme tu, praise the Lord. Ati juzi tulipokuwa Distance Fellowship, nikiona hii neno iliingia juu tulikuta tukiwa two distance in one family. Praise the Lord. Praise the Lord. Pale few tulijikuta kwa Heroda wetu na Heroda juu hata Mwihoko walikuwa wanakuja, tulimiti huko wote. Sasa naona kama sisi sote ndio tulitafuta 5,000 na 5,000 tuongee mambo ya Mungu. Praise the Lord. Ndio joto iendelee. Tutaendelea tu. Na nikiona tu bado naona hata saa ile tulikuwa na siku yetu ya Physical pillar. Tulishikanishwa na Sunday school. Praise the Lord. Naona tu neno inaingia hivyo. Ati tulishikanishwa 5,000 na ingine tuendeleza watoto njia mzuri. Sasa hapo Sisera aliposikia ati Barak ameteremka huko kwa mto, naye akachukua ile magari 900. Nikiimagine hiyo magari ilikuwa na kama watu 20. Ukiangalia gari ya polisi inabebanga polisi wengi huko nyuma. Praise the Lord. Ukitimes 9 by 20, wewe fanya hiyo hesabu. Naye hawa walikuwa 10,000 na Mungu aliwapigania. Sio tusijione tukiwa wadogo, Mungu ako na uwezo wa kutupigania. Vita sio yetu, ni za Bwana. Praise the Lord. Na tunapoenda na kusikia ule walipigana mpaka Sisera alipotea kwa miguu. Praise the Lord. Naye ukisikia ule tulisomewa vizuri, kulikuwa na mtu mmoja wao alikuwa amejiweka pahali, hakuwa anakaa karibu na hao, amejitweka kidogo, amekaa pahali, alipotelea huko na hakuwa anajua huyo ni mtu wa Israeli. Kwa hivyo alipoenda huko, alienda akaomba maji, naye kwa vile alikuta huyo mtu alimpatia maziwa. Kwa vile alikuwa amelala, amechoka pole, alilala. Naye bibi ya huyo mtu aliyekuwa anaitwa Jaeli, juu alikuwa anajua ule wamesumbuliwa sana, akaona huyu sitaweza akae hapa, akachukua kigingi ya hema akamwekelea akakufa. Nasema nini? Namwambia unapoenda, hata kama uko hapo umekaa tu pahali ukiwa peke yako, Mungu ako na wewe. Praise the Lord. Na Mungu akiwa na wewe utaendelea, na hakuna siku hutaendelea. Sasa ndio unaona ndiye alikuwa ameambiwa Baraka, na naangalia hapa naona confidence ile Barak alikuwa naye, aliambia Debora, huyo mwanamke, kama sitaweka na wewe hata mimi sitakuweka. Hiyo ni confidence. Praise the Lord. Hata wewe uko na confidence, mtoto wako atapita. Praise the Lord. Uko na trust. Nikiangalia naona confidence sijui sana na confidence na trust inapelekana. Praise the Lord. Juu unakuwa na trust yako, ukimpeleka shule mtoto atapita. Praise the Lord. Unakuwa na trust, ukienda kuomba kazi utapata. Praise the Lord. Hiyo ni confidence. Ni kweli. Praise the Lord. Nataka kama nitaendelea kumaliza nimwambie confidence ule inamaanisha. Ule nilienda mimi nikakaa peke yangu nikaona. Confidence ni self insurance. Praise the Lord. Assurance. Praise the Lord. Confidence ni to trust. Praise the Lord. Confidence ni depend on you. Praise the Lord. Na confidence ni be certain. Praise the Lord. Ukichukua hiyo mambo utaona. Na dhimu yetu ilikuwa consider confidence in God. Nikiingia kwa consider, naye niliona mambo matatu. Praise the Lord. Praise the Lord. Hata kuniambia amen ama kuambia mtu amen, hii mawe itaongea. Praise the Lord. Yeah, at least. Yeah. Consider is think seriously. Praise the Lord. Ya pili, look attentively. Praise the Lord. Na ya tatu, think carefully. Praise the Lord. Neno ikaendelea na kusema ati tusaidia neno la pili. Praise the Lord. Ndio tujue ule Mungu ametuambia. Tumeambiwa vizuri ati Mungu ndiye leo, kesho, milele na milele. Praise the Lord. Na ukijua ule Mungu alikuleta katika hii ulimwengu, umepita mashida mingi, na hiyo shida yote unapitanga, Mungu anakuanga na wewe. Bwana asifiwe. Na anapokuwa na wewe, wewe ukuangi ukijua, labda hujui, saa zingine unajikuta uko down, unauliza Mungu wangu, kwani umeniachilia?
Anakuanga ukiwa saa hiyo umefika mwisho, naye ndiye anakuanga mwanzo yake. Praise the Lord. Na mnapoendelea kukaa na Mungu, hakuna siku utaona mambo ikiwa magumu. Biblia ya Kiswahili inaongea vizuri ati Yesu Kristo ni yule jana, leo na milele. Kutoka siku ya Adamu ndiye alikuwa. Ukiangalia David, ukiangalia Herode, hata saa hii ndiye. Bwana asifiwe. Nataka tujue, tuendelee vizuri na Mungu atatubariki. Tukisoma kitabu cha Jeremia 17:7, Jeremia 17:7 inasema, "But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him." Praise the Lord. Praise the Lord. Mnaona kila wakati Mungu ako na confidence na sisi, si ni kweli? Na hata sisi tuwe na confidence na Mungu, hakuna kitu itatugusa. Nikiangalia maisha yetu imeandikwa katika Biblia, na kama hapa usikii Kikuyu, mimi nataka hapa kuongea Kikuyu kidogo. Praise the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli mokire thĩ, mokire kũrĩa mathire, mambĩrĩirie kwĩyũrania ibuku rĩrĩ rĩtagwo Ndari. Praise the Lord. Ndari, hesabu kule umetoka. Praise the Lord. Unahesabu, unahesabu, unaona pale umefika, uende kitabu gucokerithia matha, magĩcokera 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 maũndũ marĩa mahĩtĩtie, magĩthiĩ namo magĩthiĩ namo harĩa hokaga wega, makĩambĩrĩria kwĩ judge. Praise the Lord. Judge nĩyo atirĩrĩri bũrũri nĩguo makĩambĩrĩria kwĩ judge, nĩkĩ twekire? Praise the Lord. Na anja yao yũkaga kĩrĩa nĩrĩo nyonete ibuku rĩrĩ yũkaga kũrĩ atũmwo, Acts. Nĩkuo tuonire Roho Mũtheru twaheirwo. Praise the Lord. Nĩ Jesu Kristo rĩrĩa aumire gũkũ thĩ. Wereho nĩ wareherwo Roho Mũtheru, ũgacoka ũgoka kũguũrĩrio Ufunuo. Praise the Lord. Ũkamenya maũndũ mothe nĩ mega. In the name of Father, Son and the Holy Spirit. Kabla nikae, nitaimba hii wimbo kidogo na Mungu atanibariki. Mũthuri wĩyandĩkithie ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩũgatũra na gĩkeno. Mũtumia wĩyandĩkithie ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩũgatũra na gĩkeno. Na nikichukua bunduki naye Yesu atawale, furaha furaha ni kwangu. Praise the Lord. Barikiweni sana.